Ah, hilo swala hapana kwa kweli. Hapana, yaani mi napinga hiyo mimba, mimi sio yangu. Yaani kama umekuja unasema una habari za mimba, kamtafute mtu wa kumpa. Kabisa kabisa, hiyo mimba sio yangu. Yaani ninavyoiona kabisa, hata nikiliangalia tumbo lako naona kabisa hiyo mimba sio yangu.
Lakini mbona unanifanyia hivyo? Mimba hii ni ya kwako, lakini unakataa tu bure.
Ah, ya kwangu wapi bwana? Ingekuwa mimba hiyo ya kwangu mi ningeijua na ningeiona. Eh? Ah, we vipi bwana?
Basi sawa, sikiliza. Nachokuomba mimi, itunze hii mimba mpaka nitakapojifungua. Nikishajifungua utapima DNA, utapata majibu yote kabisa.
DNA? Ah! Wewe una akili wewe? Hivi gharama za mimi kumleta DNA wewe unazo? Wewe unazo? Mtu mpaka atoke Kenya na kule Kenya kuja mpaka huku lazima apande ndege. Akishapanda ndege akitua hapa na akishatua hapa lazima kutakuwa na nani? Na social media, kutakuwa na wale watu wa media wanajaa pale kwa ajili ya kumuoji. Mpaka aje afike hapa ananijia na mapaparazi kibao pia na mabodyguard wake. Watakuwa na mzongazonga. Sasa wewe unataka mtu nimtoe Kenya aje huku DNA ili iweje? Eh? Ili iweje? Yaani aje huku tu ili mradi aje kumkagua huyo mtoto. Huyo mtoto ana nini haswa? Au yeye DNA yeye kama nani mpaka aje hapa kunikagulia mimi mtoto? Eh? Ah, kama yeye ndo mwenye mtoto mpe akae naye. Wewe umeamua kuvuka level ya kimataifa, umeenda nchi nyingine, sawa, sawa, kakae naye.
Hivi umenielewa?
Ukuelewa nini?
Mimi sijamaanisha msanii unayemsemea wewe. Mimi nimemaanisha kipimo cha DNA.
Kipimo?
Ndio.
Ah. Sasa ndo yale yale tu, kama mtu DNA, kipimo DNA inakuwa DNA yale yale tu. Yaani hamna kilichobadilika, ni yale yale tu.
Hivi mbona unajifanya hivyo wewe? Mbona unajitoa ufahamu kabisa?
Ah.
Sasa sikiliza, usinisumbue au usinipelekeshe. Naondoka hapa naenda kushtaki huko kwenye serikali za mitaa. Na kuchukulia hatua kabisa. Hapo ndo utaposhika akili vizuri.
Ah, mama usifike huko bwana. Basi bwana.
Sasa sio nisifike huko, nataka mtu nakuelewesha vizuri, unajifanya hujui. Nakwambia DNA, unaambia DNA msanii. Hivi unataka ni kama sio kwenda kushtaki huko.
Basi mimba nitalea.
Hao ndio ulikuwa umesahau.
Ovyo.